Ni kuhusiana na ujauzito. Kidesign kama watu wanauliza ujauzito, Aggy ana ujauzito, na kama ana ujauzito ni wa nani? Wa Feisal Toto, wa Uchebe au ni wa nani? Hebu tuweke wazi sasa hivi.
Feisal mwenyewe ataongea hilo. Yeah, unajua sometimes yule dada akili huwa zinamruka. Sidhani kama yuko sawa. Yeah.
Ruby unamuonaje?
Ruby mimi namchukia muda ambaye hajielewi. Yeah. Ni hawezi kuonyesha tamaa kwa sababu Faima anajulikana ana duka la nguo. Kwa hiyo yeye muda wote anachukua nguo zake anazouza, anavaa, anapiga picha, anarudisha pale.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Ikiwa leo ni siku nyingine, mimi ni jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya unakiona kitu kizuri sasa hivi ni jirani yangu pia, lakini pia ni jirani yako na wewe. Anaitwa Danson K, fanya kumfollow pale Instagram account yake ili utishe zaidi. Lakini pia tuendelee kuwashukuru wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Kama ambavyo unaona mbele ya screen yako sasa hivi, niko na mwanadada mrembo, msanii wa muziki lakini pia mwigizaji mzuri kutokea hapa nyumbani Tanzania, anajulikana kama Aggy Baby. Na kitu kizuri ni kuambia kuhusiana na Aggy Baby, Aggy Baby amekuwa nominated kwenye tuzo za muziki lakini pia filamu zina vipengele vingi sana huko Zambia. Tutapiga na historia, atatuambia ipo kwenye vipengele gani, lakini pia muziki vipi, filamu pia vipi. Aggy Baby, mambo vipi?
Safi tu.
Mzima?
Yeah.
Umependeza sana.
Kawaida yangu actually.
Ni kawaida yako.
Yeah.
Hivi sifa za mtoto wa kike, yani ni vitu gani ambavyo mtoto wa kike lazima awe navyo muhimu?
Actually cha kwanza usafi. Mtoto wake anatakiwa uwe msafi all the time. Cha pili upendeze. Uwe na muonekano mzuri. Kila wakati uwe unang'aa, unawaka, unavaa vizuri, unakula vizuri, una simu nzuri, una usafiri mzuri. Hivyo ndio mtoto wake anatakiwa uwe navyo. Yeah.
Hivi kwa siku labda Aggy Baby anatumia pesa kiasi gani, lakini pia ni kitu gani ambacho kinamalizia sana pesa?
Kwa kweli voucher. So let's say simu yangu natumia bando almost ya milioni 3 kwa siku.
Bando ya milioni 3 kwa siku.
Siku. Yaani kitu ambacho kinanimalizia sana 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 bajeti yangu. Hata kula sio hivyo. Kwa sababu kula actually naweza nikaspend milioni 2, milioni 1.5. Lakini bando inanimalizia sana pesa. Yeah.
Kama bando tu kwa siku milioni 3, je, kwa siku nzima unatumia pesa kiasi gani?
Ni nyingi sana. Yaani nikizitaja hisia, yaani naona hakuna mtu ataamini, lakini ni hela nyingi sana. Kwa siku anaweza kutumia milioni 6 per day. Yaani hiyo ni matumizi yangu ya bando, outing zangu za hapa na pale, mafuta ya gari, almost milioni 6. Yeah.
Mimi naweza nikaona simple sana jinsi ambavyo umevaa, lakini naweza ukanitajia bei nikashtuka. Hebu nishtue kwanza na jinsi ambavyo umevaa hapa sasa, kwa sababu unaniambia unaweza ukaingia dukani kwa siku ukanunua nguo ya milioni 1. Hii inaweza kufika pesa kiasi gani?
Hii nimenunua 500,000. Yeah, hii ni nguo ambayo kwa Islamic, wanawake wa Kiislamu wanajua hii nguo gharama yake. Alafu hii nguo sio ya hapa. Hii ni nguo ambayo nilinunua Dubai. Yeah.
Tumevaa 500,000.
Yeah. Hii tu ni simple like this, yani ni nguo fulani simple lakini 500,000. Yeah.
Hivi Feisal ulishampata?
Feisal kumpataje yani?
Watu wanaongea sana baby wa Feisal na vitu kama hivyo, na wewe mwenyewe usha kuprove kuwa unamkubali sana Feisal Toto.
Kumkubali na mkubali, mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Yaani sana. Lakini masuala ya kumpata Feisal mwenyewe ataongea hilo. Yeah.
Naona kabisa uso wako unajibu kitu ambacho nimekuuliza, yaani taja Feisal.
Feisal mwenyewe atajibu hilo. Mimi sina jibu kuhusu hilo. Feisal ataongea. Yeah.
Okay, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao, lakini pia naamini hata wewe pia unafuatilia mitandao, unaona jinsi ambavyo watu wanakuongelea. Moja ya story kubwa ambayo nimeona hata inamchanganya dada wa taifa Mange Kimambi, maana niliona umechafua hali ya hewa na vitu kama hivyo, ni kuhusiana na ujauzito. Kidesign kama watu wanauliza ujauzito, Aggy ana ujauzito, Na kama ana ujauzito ni wa nani? Wa Feisal Toto, wa Uchebe au ni wa nani? Hebu tuweke wazi sasa hivi.
Unajua hata mimi nimeona tu nimeshtuka. Hata mimi nimeona hizo habari kwamba nazungumziwa mimi na ujauzito. Alafu nasema ujauzito ni wa Feisal, mara ujauzito umepostiwa kaka mmoja anaitwa Jamaldin naye kapostiwa kwamba ujauzito ni wa kwake. Mimi mwenyewe hizi habari zinanichanganya. Yeah. Lakini ujue ujauzito ni jambo la heri, eh? Kama upo basi utaonekana, huwezi kuficha ujauzito. Lakini kwa mimi mwenyewe hizo habari zimenishtua. Yeah.
Hilo ujauzito upo.
Unajua kama kitu kipo huwezi ficha. Lakini mimi mwenyewe kweli sijui hizo habari, naziona tu nazisikia.
Kuna Mtanzania hapa tumemwambia kuhusiana na vazi lako kuwa umenunua 500,000, sasa hivi atakuwa anabisha kwa vazi gani? Hem, tulione vizuri. Hem, naomba muonyeshe hilo vazi vizuri. Mtolee mtu aone vazi, ajue kweli ina gharimu 500,000 fulani hivi kwa sababu ni vazi la Kiarabu na vitu kama hivyo. Hem, tulione vizuri tu, tuliangalie kwa uzuri. Nakshi zake, sababu mimi nimependa hizi nakshi zake, ina vichuma fulani. Mimi ambaye naona live hapa naona vizuri. Huyu ambaye anatazama sasa hivi naye atataka aone vizuri. Hem, tulione. Tuone nakshi zake tu, alafu tunaendelea na stori zetu. Kidogo tu, kidogo tu.
Unajua hii ni vazi ambalo unaweza kama unaliona ni vazi ambalo linajulikana.
Ina maana hata hizi pengo zake zitakuwa zimeshuka hadi chini.
Unajua hili ni vazi ambalo linajulikana sana.
Yeah.
Yaani sio mimi wa kwanza kulivaa. Wale watu ambao wanalijua wanajua kosti yake, wanajua lilivyo. Kwa actually ona kama wameliona. So haina haja mimi kusimama.
Labda kwa urefu tuone kwa urefu wake inakuwaje, inafika hadi chini au kwani tuna nini?
Hii ni vazi la stara, unajua lazima lifike chini, lakini kwa sababu nimekaa ndio maana linaonekana vizuri, ila linajulikana. Yeah.
Okay, basi kinyonge, lakini mimi naamini huyu ambaye anatazama sasa hivi angetamani kuliona kabisa vazi lilivyo na vitu kama hivyo. Okay, let's back kwenye story ambayo imekuwa ikitrendi kwenye mitandao kuhusiana na ujauzito. Nimeona pia Mange Kimambi kwenye app yake ameendelea kuandika story ndefu sana kuwa umemwibia Ruby mtu wake. Ni kweli kwa umemwibia Ruby mtu wake, na kuhusiana na ujauzito ni wa huyu baba au ni vipi?
Kuhusu hizo habari za mimi na Ruby, ni kweli mimi na Ruby tuna ugomvi. Yeah, ni kweli tuna ugomvi ambao ugomvi wetu sio, yani unahusiana na huyo kaka anaitwa Jamaldin. Yeah, lakini yule dada sometimes unajua yuko kwenye depression ya kuachwa na mahusiano yake yale ambayo alizalishwa. Kwa hiyo namuona mtu kama ambaye ameweuka, ambaye anatukana tu watu ovyo bila kufahamu status ya mtu, bila kufahamu ni nani. Lakini mimi sifahamu more about that. Yeah. Ila huyo dada ni mtu ambaye anatukana tukana tu watu na hata mimi ashai kunitukana. Yeah, kuhusiana na vitu ambavyo mimi sivijui. Yeah. Lakini ujauzito wangu kama ni wa huyo kaka au wa Feisal, ukifika time utajulikana kama ninao. Yeah.
Okay. Ina maana Ruby anakuattack sana, sio anakutafuta na nini?
Sisemi kama nitafuta, lakini alishatafuta kwenye Insta akanitukana sana. Yeah, kwa vitu ambavyo mimi sivielewi. Yeah.
Na sababu labda kwa sababu naamini kwenye hayo matusi ambayo anakutukana lazima atakuwa amekwambia kama umemchukua mtu wake atasema achana na mtu wangu na vitu kama hivyo. Sababu nahisi ni nini?
Unajua huyo kaka alishakuwa ex wake. Walikuwa ni mtu ambao kwenye mahusiano zamani. Kwa hiyo maybe anavyoona nafanya naye kazi. Yeah, so anahisi kuna kitu baina yangu na huyo mtu. Lakini anafanya vitu bila kufuatilia, kuchunguza. Yeye anakuwa tu ana shout, ana panic. Unajua sometimes yule dada akili huwa zinamruka. Sidhani kama yuko sawa. Yeah.
Ruby unamuonaje?
Ruby mimi namchukia mtu ambaye hajielewi. Yeah. Ni mtu ambaye sometimes sasa hivi akili yake inakuwa iko sawa, after 5 minutes ni mtu different.
Sasa sijui labda anatumia vilevi sana, sijui ni mtu ambaye ana depression ya maisha, lakini ni mtu ambaye mi simchukuli kama anajielewa. Yeah.
Unasema ana depression na vitu kama hivyo, na anakuattack kwa sababu anahisi unatoka na mtu wake, si ndio? Na unadhani nini kinamuumiza sana? Kwa sababu kule ambako alitoka mahusiano yake yaliyopita, labda ndo anafanya arudi kwa huyo ambaye ni ex wake kama ulivyosema.
Unajua Ruby mara nyingi kwenye mziki wake huwa anatolewaga na watu. Yeye mwenyewe hawezi kwenda. Kwa hiyo anahisi maybe anataka kurudi kwenye music, anatafuta mtu wa kumshika mkono, lakini labda amemwona huyo ndo sahihi, lakini ameona niko na mimi na mimi kwenye music. Kwa hiyo kuna kitu anachuki na mimi. Yeah. Kwa hiyo kuna kitu anakitafuta kwangu ambacho mimi sikijui. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Yaani milioni 3 tunaweka pembeni ya bando, alafu hii milioni 3 inayobaki ndio hizi mishe nyingine, chakula, gari na vitu kama hivyo.
Yes.
Wewe ni mdada expensive sana inaonyesha.
Sio kidogo. Sio kidogo. Yeah.
Ningependa kujua kwa sababu naamini au ukifanya filamu kuna pesa ambayo unalipwa, huwezi kufanya kitu bure bure. Hawa ambao wanakuita kwenye filamu zao huwa wana afford pesa ambayo unaitaka, na ni pesa kiasi gani ambayo huwa unawacharge?
Kwa kweli hawa afford. Yeah, wengi wao huwa wanashindwa, lakini huwa wananiomba. Yes, like kwenye series wananiambia kwamba sisi hatuwezi ku afford gharama zako zote, lakini tuna kiasi fulani. Kwa hiyo huwa nafanya for yani just fair. Lakini nikisema nitoe total amount yangu ya kufanya series, hakuna mtu Tanzania hii anaweza kuweza kulipa gharama za gharama yangu ambayo mimi nataka ya pesa ya kufanya kazi. Yeah.
Na hiyo gharama inaweza kufika pesa kiasi gani?
Oh, si kama ni series, kama ni movie actually, movie inaweza kugharimu hata milioni 30. Yeah, lakini kama ni series ambayo inaenda let's say miezi 6, lazima ni kama milioni 50. Kwa sababu ni kitu ambacho inachukua muda wangu mrefu sana kukaa location, kula, mafuta yangu ya gari. Kwa hiyo let's say milioni 50 mimi ndo naweza kufanya series. Yeah.
Ambao wanakutazama sasa hivi directors, labda waandishi wanakutazama, wanataka kufanya kazi na wewe, unadhani kwa bei ambayo wewe unacharge kama ambavyo unasema milioni 50, milioni 30, wataweza kweli kufanya kazi na wewe? Na hauoni kuwa itakwamisha ndoto zako kama una ndoto kwa mwigizaji na vitu kama hivyo?
Mi sioni kama inakamisha ndoto yangu kwa sababu cha kwanza ukishakuwa value yako iko juu, kwa sababu sio underground. Nimeshafanya series nyingi, nishafanya movie nyingi. Kwa mpaka nilipofikia sasa hivi siwezi kuwa cheap like that. Lazima nitengeneze value yangu mimi kama mimi. Sisemei wengine, lakini kwa mimi upande wangu value yangu iko juu sana. Siwezi kufanya movie chini ya milioni 50. I can't. Ni bora nisifanye kabisa, nikae nyumbani nifanye kitu kingine. Yeah.
Unafanya mziki pia, nimeona mapokeo ya watu, mziki wako jinsi ambavyo unaenda, unafanya vizuri, lakini pia nikupongeze, umekuwa nominated kwenye tuzo huko nchini Zambia, ni kitu kikubwa sana. Ningependa kusikia kitu chochote, kuna pesa labda Aggy alitoa akawapa watu ili umweke kwenye vipengele hivyo, au nafasi Aggy aliipata wapi? Nini ambacho kilifanya Aggy akawa nominated kwenye tuzo hizo? Sababu Bongo tuna wasanii wengi inajulikana hivyo.
Yeah. Actually mimi hamna pesa yote nilotoa. Kazi yangu imejieleza. Nimetoa music, nyimbo zangu ni nzuri, zimefika mbali kimataifa. Actually wao wenyewe wameona mimi I deserve kuwa kwenye tuzo. Lakini sio kama nimetoa hela au nimetafuta mtu au nimejitafutia mwenyewe, no. Ila ni wao wenyewe waliona kazi zangu wakanitafuta. Kwa hiyo wakaweza kunitumia tayari wakawa wameshanitengenezea na cover. Kwa hiyo walinitumia kitu ambacho kiko full ambao mimi nikaweza kukata details zangu. Kwa hiyo ni kazi zangu nzuri zinazoonekana kwa watu ndio zimesababisha mimi niko pale. Yeah.
Na Aggy anapambania au anagombania vipengele vipi au yupo kwenye vipengele vipi?
Vingi actually. Yeah, chezo ni kwenye kipengele cha Best Song of the Year. Yes, kupitia nyimbo yangu ya On the Bed ambayo nimeitoa. Cha pili kwenye kipengele cha Best Fashionista of the Year.
Kutokana na fashionista, maana ni mtu ambaye ni mrembo, fashionable. Kwa hiyo wameona na deserve wakaniweka hapo. Nipo kwenye kipengele cha Best Upcoming Artist of the Year kwa sababu wameshaona pia anafanya kazi ya acting, na kama ninavyosema kwamba value yangu ni kubwa mpaka wameweza kuniona kimataifa Zambia huko. Kwa hiyo najulikana all over the Africa. Kwa hiyo ndio maana nimewekwa kwenye kipengele hicho. Na pia nimewekwa katika kipengele cha Best Dressed of the Year kutokana na picha zangu nzuri, the way I dress. Kuna watu wana admire, wanaangalia fashion zangu, wanaangalia hairstyle zangu, wanaangalia look yangu. Kwa hiyo zote hizo niko kwenye vipengele hivyo. Yes.
Kuna kipengele kimoja nadhani uko na Faima wa Rayvanny, lakini pia Lulu Diva, na kama ambavyo umesema we ni mtu ambaye expensive labda na vitu kama hivyo unajigharamia kwenye muonekano. Hii ina maana kuwa mpaka Faima amekuwa kwenye kipengele kimoja na wewe, ina maana nyote ni expensive au imekaje?
Siwezi kusema about her kwa sababu mimi I'm expensive. Yes, siwezi kujua, inawezekana na fake maisha mitandaoni. Mimi siwezi kujua. Lakini what I say, wale walivyoona kwamba mimi na Faima tunaweza kucompete. Kwa lakini mimi naona ni more than her. Yaani mimi ni zaidi ya Faima. Yeah.
Faima hajafikia hata nusu yako, sio?
Hapana. Yeah.
Hata nusu hajafika dada wa watu.
Anajitahidi lakini bado. Yeah.
Huwa unamfuatilia?
Mara chache, so mara nyingi sana. Yeah.
Inaonekana anavaa sana, anapiga sana pictures akionyesha nguo mpya na vitu kama hivyo. Huwa anakukatisha tamaa labda ukiona mbona huyu dada anavaa sana na nini?
Hawezi kuniacha tamaa kwa sababu Faima anajulikana, ana duka la nguo. Kwa hiyo yeye muda wote anachukua nguo zake, anazouza, anavaa, anapiga picha, anarudisha pale ili wateja waone. Mimi sina duka la nguo. Ina maana I have to buy. Mimi lazima ninunue nguo. Kwa hiyo mimi na yeye tuko tofauti sana. Mimi lazima nitoe hela milioni 1 ninunue nguo ya kuvaa per day. Yeye anachukua nguo dukani kwake anavaa, anarudisha dukani kwake anauza. Kwa hiyo tuko tofauti. Kwa hiyo hiyo hanitishi kabisa kuhusu hilo.